Kanisani saizi siendi, sio kwenye mahubiri, sio kwenye kwaya, sio kwenye maombi. Na kinachoniumiza sana cha mimi kumsaliti mke wangu. Sasa ile siku ilikuwaje? Yule mwanamke nilimwambia sitaki mazoea. Kweli shetani ana nguvu, nimeamini. Mke wangu naye saizi tena simuelewi elewi, anaanza kubadilika badilika.
Yule si Jaki yule, afu anaonekana kama hayuko sawa, ngoja nikamcheki.
E Mungu wangu, naomba unisaidie mimi na ndoa yangu iwe na amani kama ya zamani.
Mkubwa,
Safi.
uko poa?
Uko poa.
Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Hiyo amina sasa. Yaani unatikia cha hapa. Yamesha kufika nini? Umesha bananga nini?
Cheusi, yani wewe acha tu yani. Mpaka sasa sielewi hata nifanyaje kwanza.
Yaani wewe na huyo mwanamke wako. Yaani sijui mmekuaje kila kukicha matatizo. So taarifa zako sio za huyo mkeo. Ninazo zimenijaa kulukulu. Ndio maana nakonda mwenzenu. Kwa sababu maneno yenu macho yangu kutazama. Nachoka Cheusi mie.
Yani Cheusi mpaka sasa sielewi hata nifanyaje. Hem kaa kwanza hapa.
Usichoelewa nini wewe hapo?
Hem kaa kwanza hapa nikuelezee sasa.
Ni si Bwana Yesu asifiwe. Si tumeokoka tunampenda Yesu enda mbinguni.
Sawa, hem kaa kwanza hapa afu tuzungumze sasa.
Hapo mnanichosha mie. Ngoja kwanza nikae niyapate mengine. Maana da. Una la kuzungumza.
Cheusi. Yaani mpaka sasa sielewi hata nifanyeje yani. Au nianzie wapi? Yaani unavyoniona saizi hapa. Umeona elewa sasa kanisani siendi, sio kuimba kwaya, sio kuhubiri, yani saizi hata vyote hamna ninachokifanya. Sasa Cheusi, ni miezi mitatu sasa imepita. Nilikuwa kanisani.
Baba.
Sasa kanipo kanisani, nikawa nimelala. Nikasikia asimame. Nikasimama ghafla kwa haraka haraka. Nikawa sielewi kinachoendelea pale. Mchungaji akasema mpigieni makofi. Nakuta tu watu wananipigia makofi. Nikawa nashangaa kwamba wananipigia makofi kwa sababu nilikuwa nimelala. Mchungaji akaniuliza, kijana, itakuwa lini tayari? Nikawa sielewi kinachoendelea pale. Nikajibu tu Jumatano. Mchungaji akasema jamani, mpigieni tena makofi, kijana ameshasema Jumatano. Kumbe mimi pale nikawa sielewi, nikasikia mchungaji akisema, haya, kijana amesema hicho kisema vyombo vya milioni 6 vilivyokuwa anavisema, kijana ameshajitokeza. Kwa hiyo mpigieni tena makofi. Kikweli nilishangaa sana.
Dunia ina mambo. Nachoka mwenzenu.
Ndio unavyoniona hapa. Sielewi nifanyaje, hata sielewi nianzie wapi, sio hata nifanyaje.
Sasa nilivyokuaga mjinga eti nacheka saka mazuri.
Ndio maana hata kanisani sasa hata siendi. Kwa sababu sielewi naanzia wapi, hata sielewi.
Mungu nisamehe kwanza nicheke hivyo. Sasa yaani kwanza mimi unanichosha bwana wewe.
Dorcas mwanangu. Eti nimeona tu tutoke hapa nje nikuulize vizuri. Mimi ndani nikaona tutoke hapa. Ulikuwa unasemaje muda ule sijakuelewa hata kidogo. Nimeona tu unielekeze vizuri nikuelewe. Unasema?
Yaani mama, unajua nini? Mume wangu amebadilika sana mamangu. Yaani amekuwa ni mwanaume ambaye matendo ya ajabu sana yani mama. Yaani huwezi amini, kanisani saizi haendi, nyumbani kula hali, sio kula tu, yaani hata kulala kwenye nyumbani halali mamangu. Yaani ananitesa mimi na mtoto kila siku, mimi na mtoto kila siku, mimi na mtoto, mtoto mwenyewe ananisumbua kila siku, anamtaka babake. Yaani mimi mama nimechoka, yaani mama nimechoka kabisa yani mama.
Mkwe huyu unayemjua mimi huyu
Huyu mamangu yani.
ameanza lini hizo tabia?
Mama, Ni toka siku ile kanisani alivyosimama akasema sijui anatoa milioni ngapi sijui kanisani. Toka siku ile alipoanza kupata kwenda kanisani. Ndio kwanza siku ile ile. Yaani kwanza siku ile mamangu ameanza uzinzi mama, nimwambia amekuwa mtu wa ajabu ajabu. Mara kesho utasikia yupo kule, mara utasikia yupo kule. Yaani mama nyumbani hakaliki, halali wala hali. Yaani mamangu mimi nimechoka. Yaani mimi mama ndoa imenishinda kabisa. Yaani mimi mama ndoa imenishinda, imenishinda. Yaani mama mimi ndoa kabisa yani imenishinda. Mama mimi siwezi. Mama mimi siwezi kabisa.
Wewe si ndio yule mhubiri unasimamaga misiba ikitokea wanakupa maiki, aya zungumzia. Okokeni sijui kwa Yesu kuna raha, mtelemko kamseleleko. Haya, kilichokufanya ulale kanisani baba nini?
Yaani nakwambiaje mpaka saizi sijui, sielewi, si ndo nililogwa siku ile, si ndo nilipitiwa.
Sasa mtumishi kabisa unasali, Yesu yupo ndani yako na wewe upo ndani ya Yesu, unalalaje kanisani? Akati wewe ndio itakiwa usimame uiombee ibada. Una cha kuzungumza?
Yaani ndo nakwambia sielewi Cheusi.
Haya sasa, hicho ndo kinakufanya wewe utembee na wake za watu, na yeye huyo mke wako atembee na waume za watu, atembee na vijana. Anatukosea sasa mpaka sisi wanawake wengine masingomaza hapa kupata wanaume, kwa sababu wote anao yeye hapa kijijini. Nikizunguka huku sijui mke wa fulani, mke wa fulani na fulani. Jamani, punguzeni kidogo. Wewe punguza makali. Sawa, mmesimama sijui uko kanisani sijui imekuwaje, punguzeni makali baba.
Yaani ninavyokuambia mpaka sasa Cheusi. Nahisi huenda mimi ndo inaweza kuwa sababu labda ya mke wangu kufanya hivyo, kwa sababu huenda mimi ndo niliyekosea. Yaani mpaka hata sielewi nilianzaje, na nimesali miaka mingi pale kanisani lakini sijawahi hata kushawishiwa na mwanamke yeyote tofauti na mke wangu. Ila sijui tu ilikuwaje yule binti, sijui tu yani.
Sasa mimi ninachowaona nyie, kwanza kitu kingine mnachokikosea zaidi, nyie watu majaribu huwaga wanayopata, mbona ya kwenu hayo ni madogo? Wewe cha kufanya ungeenda kwa wazee wa kanisa
Kabisa ni mamangu.
Mbaba, sijui niite mbaba, sijui niite nani. Ameanza lini? Alafu mbona alikuwa vizuri? Ehe, na ahadi zile.
Yaani mama nakwambia, yaani mama amekuwa mtu wa kunitesa mamangu, ananihangaisha. Yaani kila siku mizigo mizito ni mimi mama. Hivi mama mimi nina mkosi gani eh? Au mama mimi labda yaani duniani hapa mimi sikuambiwa kama mimi nitapata mume aliye bora. Lakini mimi sijapata, nimepata bora mwanaume. Yaani mama mimi hapana. Hapana, siwezi mamangu. Yaani mimi nitosha. Yaani mama hizi ndoa.
Mwanangu nyamaza. Yaani hapa tulipo saizi kama hatujampelekea mjukuu huyu. Hapana we.
Yaani mama mimi ndoa basi.
Tunampelekea huyo mtoto wake, haiwezekani, hamna. We. Kwa hiyo unabeba mtoto, alafu yenyewe inasumbua, tunampelekea huyo mtoto. Utazurura naye mpaka wapi?
Yaani mama mimi huyu mwanaume hamna.
Siamini kwanza, yani nikija kumuona huyo mume wako huyo. Ameniharibia kichwa mimi. Aanze kukutesa wewe.
Yaani mama kama ndoa ni hivi mama, mimi nimechoka kabisa, siwezi mama, ni bora mimi, yaani bora niishi hivi hivi, lakini siwezi mamangu, hapana, nimeacha.
Maajabu haya, maajabu ya mzi. Sasa na zile ahadi za kanisani mara milioni 6 wakampigia makofi. Nikasema labda mtu ameanza uzinzi. Hey, mwanangu, hebu inuka nenda ndani.
Ama sawa.
Wewe nenda ndani. Sasa wewe nenda ndani. Wewe nenda ndani.
Haya mama.
kwamba bwana au baraza la kanisa. Jamani, mimi sikuwa naelewa, nilipitiwa na usingizi. Mlivyosema simameni, nikasimama, sikuwa nimeelewa. Sasa nyie cha ajabu ndio mmerudi huku mtaani mnafanya mambo ya ajabu. Kama jamii tuwaangaliaje, tuwatazamaje? Wakati mlikuwa mfano bora, ndoa yenu ilikuwa ya kuigwa, yaani nyie wenyewe tu maisha yenu ya kuigwa. Haya, kiko wapi? Mlikuwa mnatamba, sijui ni na nini, mnanengeneka. Sasa mlijua kama mlikuwa mnaweza kuamuru kusema, basi amuruni na hayo, kwa sababu hilo ni jaribu lenu.
Yaani Cheusi naona kama ndo unaanza kuniongezea na wewe sasa. Yaani mimi nilikuwa nakuelekeza tu vizuri changamoto zangu na unaanza kunichamba kwa hiyo sasa.
Sasa unaniambia wewe changamoto zako, mimi Mungu wako? Si huo muda ungekesha madhabahuni umwambie Mungu natokaje hapa. Unaona sasa mlivyojichanganya. Afu kwanza wewe kanisani ulienda kwa kuigiza. Wewe ukuwa unasali, ungekuwa unasali usingekuwa hivyo. Chana na mimi wewe.
Yaani nijuta ni labda unaweza kanisaidia labda na unaniongezea tena sasa.
Sina cha kukusaidia. Na kuongezea nini? Ukweli usiambiwe. Yaani wewe cha kufanya hapo katubia hao wake za watu wacha.
Ah.
Hiyo kwanza ni laana imeshaanza kuwatafuna. Nyie wewe wake za watu, mke wake, mke wako wewe, waume za watu, vijana. Kwanza mimi tena mpe taarifa zangu kwamba nina mtu wangu kwa ananitaka. Nikija kumkuta naye kazi anayo. Kama sio sikio jicho.
Alafu najua Cheusi mimi nilikuwa nakuheshimu sana.
Nimemaliza. Nini?
Kumbe ndani mbea.
Mie heshima yako inanipa chakula, ni chakula. Baba jishikilie. Una yako, nina yangu. Maliza ya kwako ndo nijie mimi. Hiyo heshima mimi hata inisaidie, achana na mimi wewe.
We Cheusi.
Achana na mimi.
We Cheusi.
Hey.
Ah. Ah. Huyu mtu yani ndo disha, yani ndo ziomo kabisa, yani ndo amenivurugia kabisa kila kitu yani. Ah. Kwanza bora hata nisingemwambia, si nimwambie kwa nini yani. Ah.
Baba mzazi. Baba. Baba. Baba, shikamoo.
Mara jambo.
Jambo baba.
Habari ya nyumbani?
Salama kabisa.
Karibu.
Sema nimetoka ninakotoka huko.
Ndio.
Huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Karibu sana binti yangu.
Asante mzee wangu.
Kuna tatizo?
Ah, tatizo wapi?
Kuna nini binti yangu? Mbona unanitisha sana?
Wewe acha. Yaani wewe unahisi unatishika? Mimi mwenzio nimechoka.
Kwa nini sasa?
Hey. Wewe mwenzangu unatishika? Mimi mwenzio nimechoka.
Nashangaa.
Utashangaa mara mia. Unashangaa mara moja?
Hebu niambie, usinichelewe, niambie ili niende na safari yangu.
Sasa wewe hapo baba, hata nikikwambia una moyo, una kifua.
Moyo ninao mama, moyo ninao, kifua ni lazima.
Sema saa hizi wazee wa saa hizi mkipewaga taarifa, oh, pressure mnakata roho hapo.
Niambie shida nini mama, shida nini? Nina majukumu.
Napewa kesi ya mauaji tena.
Mbona zunguka binti yangu, una shida gani? Kwa nini usiniambie?
Sema najikubali bwana, ngoja kwanza nikwambie niweke begi langu vizuri ili hapa hata ukianguka mi huyo nikukimbia tu.
Ehe, hebu niambie.
Sasa mzee wangu, kuna maneno hapa mtaani alikuwa anazunguka zunguka kijijini.
Kwetu hapa hapa.
Kijiji hiki nikayapata mwandishi wa habari.
Ehe. Ndio.
Na nilivyoyapata nikafanya uchunguzi.
Mwanangu nachelewa, naambia haraka haraka, shida nini?
Mzee, si ndo naanza na wewe?
Hebu anza nisikie.
Sasa hayo maneno katika kuzunguka nikafanya upelelezi. Mimi si mwandishi wa habari, nimejitambulisha awali.
Ehe.
Nikasema ili bwana swala nililosikia niende kwa muhusika.
Mimi
Nilivyo tulia kako kutulia. Sasa bwana na wewe una haraka.
haya mwanangu, yani nina shida ya kujua shida ni nini, hoja ya kujua.
Sasa ndo utulie sasa.
Haya, nakusikiliza.
Nikaenda kwa muhusika kwanza. Nikasema bwana, hizi taarifa ni za kweli? Cheusi si nikachoka, habari si za kweli? Cheusi si nikachoka, kumbe zile habari ni za kweli. Sasa iko hivi, binti yako yule nani, huyu binti yako huyu mwenye ameolewa na Jay, si anajiita nani?
Ndio. Nina mabinti wengi, taja huyo nani?
Umbea wote koma. Dori. Sasa huyo Dori kuna mambo yanaendelea bwana.
Ndio. Kafanyaje?
Sasa mbona kama unanijia kwa shari unaanza kusema kafanyaje? Huyo Dori bwana anatoka na wanaume za watu, afu ni mwanamke wa mtu. Kumbe anatembea na wanaume za watu huyo Dori.
Doli wangu huyu na wanaume za watu.
Kumbe wewe mzee hata nakuonaga una busara, unaishia kukaa na watoto wako ukawapa elimu kwamba wanaume za watu afu ameshaolewa.
Na kuuliza habari hizi za kweli umezipata mama? Mbona
Sasa si ndo nakwambia.
Na hizi habari mimi Doli kwa kinywa chake amenithibitishia.
Tatizo la mtaa huu, umbea ni mwingi, na hivi vitu mimi siamini bila kumuuliza binti yangu. Sitaki hata kidogo hizi habari, na wewe siwezi kuamini mambo ya ujinga.
Kubali yako malaya, kaa nayo mfunze. Ala.
Hodi.